Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah, indeed all praise is due to Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. We praise Him, we seek His help and we seek His forgiveness. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, and we seek refuge from Allah the Most High from the evils of ourselves, wa min sayyiati a'malina, and from the evils of our own deeds. Ashhadu an la ilaha illallah, I bear witness that there is no worth of being worshipped except Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, and I further bear witness that Prophet Muhammad is the last messenger. Amma ba'd, as to what follows, فَإِنَّ أصدق الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ, indeed the best of book is the book of Allah. وَخَيْرَ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم, and that the best of guidance is of our beloved Prophet, peace and blessings be upon him. وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا, and the worst of the things are the stories. وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ, and every story is innovation. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ, and every innovation leads to astray. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, and every astray leads to hellfire. Allahumma inna na'udhu bika an nakuna min ashabin nar. We ask Allah the Most High to protect us from being among the people of the fire. Amen. I am very, very honored and privileged to be standing here today in this very gracious moment. And I'm extremely happy for the efforts that have been taken by the Light of Wonder English Center here in Zanzibar. And I'm honored for your presence. I'm honored to see the amazing kids and amazing students from the English Center of the Light of Wonder who have showcased today. I know there is a saying that ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Na the success that we see today, yale mafanikio ambayo tumeyaona leo hayakuja hivi hivi tu, bali nyuma yake kulikuwa kuna mambo, nyuma yake kulikuwa kuna juhudi kubwa ambazo ikiwa kama kuna wapo wa kuwashukuru basi ni walimu wetu, wale ambao kwa namna moja ama nyingine wameianzisha kituo hichi kuendeleza gurudumu hili la kuwalea watoto wetu katika mustakabali mzuri wa maisha yao, lakini kwa namna moja ama nyingine wameshiriki kikamilifu licha ya uduni na hali ngumu ambayo walikuwa wanaikabili, kusoma katika mazingira ambayo pengine masehemu zenyewe pia sio zao, kutumia muda wao wa ziada kuweza kuwahakikisha vijana wetu hawa, watoto wetu hawa wanapata elimu bora ambayo inaweza kuwasaidia bila shaka katika maisha yao yote yanayokuja. Kwa hivyo kipekee kabisa, kwanza nishukuru uongozi wa The Light of Wonder English Center kwa kuona haja ya kunialika mimi leo kushirikiana nanyi katika siku hii adhimu, katika mwendelezo wa juhudi ambazo mnazifanya, ambapo leo hii tunashuhudia kwa mara ya kwanza wanafunzi ambao wamehitimu masomo yao na kuweza kufanikiwa katika level kubwa sana. Huenda ikawa ni nafasi kubwa kwangu kuweza kupata mwaliko huu, lakini naamini pia ni nafasi kubwa kwenu wale ambao wameshiriki.
Ya leo. Siku ya leo hatupo hapa kushuhudia peke yake, bali tupo hapa kusherehekea mafanikio ya wale ambao wameonyesha, wale ambao tumewaona juu pale na wengine ambao pengine hawajaonyesha. Ni kwamba ni mafanikio ya maisha yetu, hususan kwa sisi wazazi au walezi katika yale maisha ambayo yanayokuja. Ndugu yangu amepita, amemaliza kuongea mambo mazuri kuhusiana na umuhimu wa lugha ya Kiingereza, kujifunza Kiingereza, akahusisha zaidi katika masomo. Lakini katika ulimwengu ambao tuko nao, kuifahamu lugha hii si jambo tu la muhimu au si jambo tu ni la lazima, bali ni jambo vile vile la wajibu, kwa sababu kupitia mtoto ambaye unamwezesha kuweza kuwa hodari na mweledi katika kuikabili lugha hii kwa kadri inavyokuja, basi ni maana yake kuweza kuyakabili maisha ambayo tunayo sasa. Of course tunaishi katika dunia ya utandawazi ambapo hata ile TV setting zake bila kujua Kiingereza huwezi ukaiwasha au ukaifanya vizuri. Tunaishi ulimwengu wa hizi smartphones, smart devices nyingine ambazo zote zinatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo sio tu katika masomo bali maisha yetu yote ambayo yanatukabili. Kwa hivyo kwa wale ambao wamewekeza, wazazi ambao wakasema kuna haja na mimi kumpeleka mwanangu katika kituo chochote ikiwemo hichi cha Light of Wonder, basi wajue kwamba hawajapoteza bali wamewekeza. Na kwa kuwa kuna mabadiliko makubwa katika nchi yetu, hususan katika sera ya elimu ambayo mnaona nyote mnashuhudia kwamba wanafunzi wakiwa wadogo wanaanza kusoma mambo makubwa, na hakuna kitu kinachowasaidia kama lugha ya Kiingereza, ambao sasa hivi wana struggle kupata fursa kama hii ambayo mmeipata nyinyi. Wengine wanaenda katika sehemu mbalimbali na kuchukua labda English course, ukiwa umri umeshawapita, muda hawana, na wapo katika nafasi kubwa, ni aibu kwao kujua hata kusoma na kuandika Kiingereza. Kwa hivyo nyinyi mmeweza kuipata nafasi hii mapema, na muichukulie kwamba ni fursa muhimu sana ya kuona kwamba na nyinyi mtakuja kuwa ni wazuri kama wenzetu ambao wametuonyesha pale. Na kupitia fursa kama hizi, niwahakikishie nyote ambao mmeshiriki hapa, mnatengeza fursa nyingine nyingi na nyingi zaidi katika safari yenu ya maisha ya kusoma na safari yenu ya maisha ya kawaida. Katika maisha ambayo mtaendelea kuishi na mtaendelea kusoma, katika mashule ambayo mtaendelea kusoma na vyuo ambayo mtaendelea kuenda, mtakuta watu wa aina mbalimbali. Wapo ambao watajua Kiingereza lakini hawatakuwa mfano wenu. Wapo ambao watajua Kiingereza pengine wanaweza wakawazidi zaidi yenu. Zile fursa ambazo zitazokuwa zinakuja, kwa mfano inaweza ikaja fursa ya kusema kunatakiwa wanafunzi wawili au wangapi waende nje ya nchi, kutakuwa takiwa kufanyika interview, watu wafanyiwe waende labda Marekani na sehemu nyingine, na hizo fursa zipo. Fursa kama hizi, kwa ushahidi wangu uliokuwa nao, hakuna anayezipata isipokuwa watu ambao wameibukia sana katika kusoma Kiingereza. Mimi ni shahidi wa hayo na mimi ni mnufaika wa hayo. Kwa hivyo nasema hayo kuwatia nanyi moyo kuona kwamba mnaitayarisha maisha yenu kuwa mazuri zaidi. Kwa kuwa muda sio rafiki sana, zaidi ningependa kusisitiza wazazi ambao tuna watoto wetu kuhakikisha tunaweza kuchangia walimu wetu kwa wakati na hata ziada wakati mwingine, ukizingatia kwamba kile ambacho tunakitoa sicho tunachokipata, bali tunachokitoa ni kidogo, lakini faida yetu ni nyingi. Kwa hivyo wazazi, tujitahidi katika kile ambacho kimepangwa kuhakikisha tunakifanyia kwa wakati. Lakini wale ambao wamekuwa wakiunga mkono senta hii ya Kiingereza, wakiwemo wawakilishi wetu wa bunge na viongozi Waendelee kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na vijana, kama vile Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiunga mkono, na sote tumeshuhudia ni kwa namna gani amewaona vijana kwamba ni chachu ya maendeleo katika taifa hili. Tuendelee kuunga mkono juhudi hizi ambazo zinafanywa, lakini na walimu wetu ambao mnaendelea kusomesha, muendelee kuwa na moyo mzuri wa kuwasaidia vijana wetu hawa, na muone kwamba kile ambacho mnakitengeza kwa watoto hawa si tu kitabakia hapa, bali kitaendelea kubakia hata mtapokuwa mmetangulia mbele ya haki, kwani hii si tu fani katika kazi ya ualimu, bali ni sadaka yako ambayo inaendelea kutokea hapa duniani. Mara nyingi tumezoea kusema sadaqatul jariya. Kwa hivyo muone kwamba mnafanya jambo kubwa kusaidia jamii, na vile vile msichoke kuhakikisha kwamba mwakani na miaka mingine tunaendelea kufurahia matokeo, tunaendelea kufurahia watu kuweza kufika level kubwa kama ya leo ambayo wamefikia. Baada ya kusema hayo, niseme tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo hii tukiwa katika steji kama hii, na tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutufikisha mbali, na tumwombe Mwenyezi Mungu awalee watoto wetu katika maadili mema ambayo amearizia, katika elimu ambayo bora kabisa, na kuwawezesha kufanikiwa katika maisha yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawashukuru sana. Nimesikia baadhi ya changamoto ambazo huenda nyingine ziko katika nje ya uwezo wangu, lakini naahidi kwa kuwa nawafahamu baadhi ya wahusika ambao wanaendesha kituo hicho, ikiwemo ndugu yangu Abdul Swamad ambaye nilikuwa nawasiliana naye. Kwa kile ambacho kitakuwa katika uwezo wangu, basi nitaahidi inshallah kukisaidia kituo hichi, kama ni hali na mali, lakini vile vile kwa kuweza kuwa balozi mzuri wa kukitangaza kwa wale ambao nitakuwa naonana nao, kuona kwamba vipi tunaunga mkono ndugu zetu hawa katika juhudi zenu hizi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.